Wives I have are specific and they are as follows. One, Adelaide Khalwale, who died 5 years ago. Is my first wife. Two, Josephine Khalwale. I beg your pardon. Wife number one is Adelaide Khalwale, who died 5 years ago. She's the mother of my first three children. All copyrights of mine, no doubt about their paternity. Josephine Khalwale, my second wife, she's the mother of three of my children. One who has completed university, the other two still at the university. All copyrights, there's been no complaint about their paternity. Three, Gloria Khalwale, who is the mother of eight of my children. These eight, some are at the university, others are in lower levels of education. They are all my copyrights. They have never had their paternity in doubt. And finally, Diana Khalwale, mother of three, all of them in lower levels of education. The three children are my copyrights. Alafu kuna kijana kingine kanatoka hapa nyumbani kwetu kanaitwa Mheshimiwa Didmus Barasa. Barasa, sikia vizuri, hiyo mchezo unacheza ati wewe unatetea yule polisi mwenye alipiga kijana mwalimu wetu Albert Ojwang akaua kwa police station. Didmus Barasa, ninakuomba kwa heshima, as your elder brother, heshimu mtoto ya maskini. Didmus Barasa, hata kama yule polisi tajiri ndio amekutuma useme, tafadhali ukitaka kusema usiseme kutoka Luhyaland. Bado tuko na uchungu na wewe Barasa. Ulichukua risasi ukapiga kijana wetu kutoka hapa Kakamega ukaua wakati wa kura, polisi wakakuachilia. Hiyo urafiki yenu na polisi ndio ilifanya sisi watu wenye tulizaa kijana mwenye uliua bado tunasikia uchungu, hatukupata haki yetu. Ana moyo kwenyanga. Mbona mwenya mbona ndiko mbolere maloso khalitsimoni tsiloli moyo kwenye mbili kutejeranga. In 2027, the mediocre leadership that I'm seeing in the county government of Kakamega that does not penetrate the villages of Kakamega. Mshiera wa Balanga, mama county, nisikize vizuri sana. Sasa vile umesema unataka kupishana na Khalwale, sasa utapishana na mimi na utalazimika kupishana na siasa yangu, na siasa yangu ni ya ukweli. Mama county, sikia vizuri. Pesa ya mwaka huu 140 million ya NGAAF. NGAAF National Balanganga National Affirmative Action Funds. Hiyo pesa mama county mwaka uliopita 140. Mwaka huu 140 million. Yote 280 million. Sasa vile wewe unatembea kwa matanga, unaambia watu unapata pesa kidogo, ndio, lakini tuambie hiyo kidogo inafanya nini? Sisi katika umaskini wetu tunaona kama 280 million yenye umekuwa nayo in the last 24 months ni pesa mingi sana. Huwezi tembea ukituambia kwamba umenunua mahema. Yes, mahema is a good thing, but mahema cannot discount 280 million. Khali ninjenda mmalika khwalea mama pima na khakhutsi. Si tulikuwa na nyinyi?
Kumatanga hapa nalala khumahema ka affirmative action ta mkutano mukali yuko lihemere ni affirmative action. Alafu kuongeza matusi, wazungu husema to add insult to injury. Amechukua pesa ya ngafu ya mwaka huu ameweka kwa mbolea kununua. Hiyo ni kitu mzuri sana, ninakupongeza mama. Uliweka wakati nimekuamsha, wakati tulikutana Ikolomani, nikwambia sasa nimefungua, nataka kuona maneno yako. Ukakimbia ukaenda kununua mbolea, ulifanya vizuri. Lakini mama county, it is not too late. Urudi hapa Lugari uombe msamaha na utembee na fertilizer. Huwezi kuja na mabasi zimepepa watu wako, marafiki zako, utoe kwenye ulitoa na buses, ukaja hapa pan paper unashukisha hao watu, unawapatia mbolea, wanarudi nayo kwa gari. Na mkhali wa Edwin mkhali wa yenya kholari imbolea. Mkhali wa Benedicto yenya shina imbolea. Uchendinu sinduanga tsibarabara tsiamaram mpaka nayanza sana. Lwando linu yaha itrakta mukamba yaha nayanza nabola oh barasa uyu akhola bulayi lwachendanga nende banga mukhonye nende banga Penina yei nabere wandeba khuni shina namubolera Barasa vindu vye barabara tsya maramu, hiyo ni kazi ya MCA, sio kazi ya governor. Baraza umekuwa kwetu hapa Shinyalu. This is Shinyalu. Ukizungumza mambo ya barabara ya Maram, ninakuomba uachie MCA. Wewe ukitaka kuja Shinyalu kutengeneza barabara, nataka ulete lami kutoka kambi ya Mwanza mpaka Ikambiri mpaka Ishiandelema mpaka Ishirobani mpaka Rondo mpaka Ishinyalu mpaka Ikambi wa Khayeka mpaka Imalimiri mpaka Ishimanyiru ulolekhola yanza. The truth. Mheshimiwa, shindu shibere mbwimiri shiza mbole mu Lusungu shibola shiri successive government have got an obligation to complete projects of the previous government. Ili governor nakhulera tsibilioni 17 ubola tsiya khucheha kekhanga khuteshi ibilioni ndala tsitoshi 18. Sawa, kama nimekukosea, lakini nushiri khumbiba mumbibanga khubolelekhu tsibilioni 17 itsi tsikholanga kasi shina. The truth. I'll ask you this in Matungu, I'll ask you this in everywhere, and it is the truth. Maneno ya siasa, mimi ni fundi, tutakuja hapa. Naona imeanza kuyumba yumba. Hata Mount Kenya yenye ilikuwa inatuchekelea wanachapana. Hata Wakalenjin nasikia Sudi no sijui nini. Hiyo hapana, mimi niko steady. Then bihuranga natembea nabo olevo abola khwetangula nende biku niza mubolere. Lakini mukhulu na mukhulu nube nwenya khutsia muluchendo. Aurisimbwe semanga. Shusinjiranga saa 11 asubuhi utole lichinole sisimbwe ta. Kichera utatukha mberi aho khandi yeti nutukha aho khandi yeti utukha ta. Khasemate nibi nutsia lakhabaseme litukhu liza khutukha khaliwali weru alinze khuyela baluya ayinzinzikombanga nabundu henaho muwe kwenyanga. William Ruto, mimi kama kiongozi katika taifa hii yetu ya Kenya, mwenye nilikupenda na ninakupenda, nilikutafutia kura, umenipatia majukumu, ninatekeleza. Ningependa nikuombe peupe, Kuna watu wenye wanataka kuchochea Mheshimiwa waziri wako Justin Muturi, mtoto yake alishikwa akapotea. Wewe kama mzazi, mtoto wako akishikwa mateka apotee, huwezi kuwa na furaha. Sasa Muturi amekasirika, anataka kujua ni nani alishika mtoto wake. Wengine wameanza kusema Muturi must resign, Muturi must be sacked. Shame on you. How do you sack a father kwa sababu he's concerned about abduction of his child? Ndio ningependa kumwambia President Ruto, usisikize wale ambao wanasema umwachishe Justin Muturi kazi kama waziri. Kitu ya maana yenye utafanya, ukubali kwamba ukiona watu wakiuliza maswali kuhusu abduction, sio kwamba wanasema serikali ndio inatenda hiyo. Wanasema wewe kama president chukua jukumu kama president wetu uhakikishe maneno ya abduction ifanye nini? Iishe. That's all. I mean, even if I'm the president of Kenya tomorrow, you will expect me to stop abductions. Otherwise, mtakuwa mmenipigia kura ya nini? And therefore, I stand with the president to support him positively. Naona vijana wadogo akina Kimani Ichung'wah, sijui nani, ndio wanaambia president ati mwaga petroli kwa moto, fukuza Justin Muturi. No, Muturi is speaking on behalf of millions of Kenyans wenye wanataka maneno ya abduction ikwishe.